Shalom shalom, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Francis Baraka. Niko mbele yenu kuzungumza na pia kuomba radhi na msamaha kwa viongozi wa dini, wachungaji wenzangu, mitume, manabii, maaskofu, waalimu, wainjilisti na wote ambao tunatumika katika kumtumikia Mungu. Na lengo la kuja kuomba msamaha kwenu ni kwa ajili ya kutengeneza na kusema kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii, especially ukiangalia kwenye YouTube kuna vitu vingi vinaendelea kwa habari ya ndoa iliyofungwa dhidi ya IZ pamoja na binti Juliet ambaye mwenye miaka 49 na kijana wa miaka 21. Na lengo la kuja kusema ni kwamba wanazungumza tofauti na vile ambavyo ilikuwa. Kijana IZ ni kijana ambaye ni mshirika wa kanisani kwangu na ni kijana wa muda mrefu, na pia IZ ni mtu ambaye anafanya mambo ya uigizaji. Na pindi IZ alipokuja kuniomba au kunishirikisha ili swala la kuandaa hiyo sanaa yake, akaniambia, mchungaji, ninaomba unisaidie ili niweze kutoa hii sanaa yangu. Nikawa sasa na mimi nikatoa kwenda kucheza kwenye hiyo filamu yao, nikasimama kama mchungaji kiuhalisia ili movie yao iweze kutrend. Na huyu binti Juliet huwa sikuwa namfahamu, na Juliet nimekuja kumfahamu pindi wakati wa tukio la hiyo ndoa. Na ninavyokuwa nimeenda kufanya hiyo tukio kwa habari ya hiyo ndoa, nilikuwa nimeenda ili kumsaidia IZ ili aweze kufikisha ile malengo yake au ile sanaa yake iweze kuendelea. Lakini ilipokuja sasa kugeuka, mtazamo uliokuja ni mtazamo tofauti na vile ambavyo nilikuwa nimeenda kusaidia ili kusimama nafasi kwamba ionekane kwamba ilikuwa ni ndoa, ili ile movie ikisimama kama wachungaji wengine pia wanavyosimama kwenye movie nyingine wanacheza. Kwa na mimi pia nilikuwa nimeenda kusimama kama nafasi ya mchungaji ili ile movie inapotoka iwe kwamba imechezwa kiuhalisia. Lakini tofauti, kuna vitu vimekuja nyuma yake na kunigeuka kwamba ile wakasema kwamba ilikuwa ni ndoa rasmi. Na pindi niliposaidia sasa pale ili ionekane kwamba ni kitu reality, na sasa ikageuka ikaja vitu vingine kwamba wakasema kwamba ile ndoa ilikuwa ni ndoa rasmi. Na ukiangalia katika ndoa rasmi lazima kunakuwa na vitu vinafuatwa, ikiwa ni matangazo ya siku 21 ambazo ni wiki 3 yanatangazwa pale kwenye kanisa ambapo kijana anapofungia harusi. Lakini vitu vingine pia tunaangalia cheti cha afya kwamba wamepimwa na kukutwa kwamba watu wako na afya njema ili waweze kufungishwa ndoa. Lakini kitu kingine ya tatu, kunakuwa na udhibitisho wa vyeti vya ndoa. Na ukiangalia katika ile filamu hakukuweko na cheti cha ndoa wala hakukuwako na matangazo ya siku 21, yani wiki 3. Wala ndugu zake hawakuwepo wala wazazi hawakuwepo, kwamba ile ilikuwa ni filamu inachezwa. Ninapenda kutoa onyo au angalizo kwa kijana IZ kwa sababu ya kile ambacho alichokuja nacho kwangu ili niweze kumsaidia, na hatimaye akafanya tofauti na vile ambavyo tulikuwa tumekusudia. Alipokuja kuniomba kwa habari ya kutoa filamu, lakini sasa hivi yeye anakigeuza kufanya kwamba ilikuwa ni kitu uhalisia, kwamba ilikuwa ni ndoa halisia. Hivyo ninapenda kuomba na kutoa angalizo kwake, kwa sababu yule ni mwanangu wa kiroho, mimi ni mchungaji wake. Kwa hiyo napenda kumuonya asiendelee kutumia uongo ambao unaendelea kunichafua na kuleta sintofahamu, kwa sababu pia ukiangalia mimi ni mchungaji na nina watu ambao wananilea na nina watu ambao ninawalea, na kunayo jamii kubwa ya watu wananitazama nikiwa kama mchungaji. Kwa hiyo hivyo ninapenda kusema kwamba asitumie hiyo njia anayoitumia kuzidi kunichafua, kwa sababu imepelekea mpaka wakati mwingine ameleta vyombo vya habari ili waweze kunioji, Amediriki hata kuniambia kwamba atanipatia fedha ili niweze kusema kitu cha uongo wakati si kweli, kwamba haikuwa ndoa. Narudia tena, haikuwa ndoa, ilikuwa ni filamu. Na napenda kuwaasa pia na vijana wengine ambao wana malengo na wana maono ya kufika mbali. Pindi unapopata mtu akukusaidia, basi anapokukusaidia pia uweze kutembea katika ule ukweli, kwa sababu ukitazama mimi nilikuwa nasimama kusaidia ili maono yake yafike, lakini amegeuka na kusema sio. Kwa vijana wengine ambao pia mnataka kufika mbali, eza ni wazazi wanakusaidia, eza ni jamii ya watu wanakusaidia, basi pia tuwe na umakini na hao watu wanaotusaidia ili tuweze kufikia yale maono au yale malengo ambayo vijana tuko nayo. Ili uweze kupata baraka za mafanikio yako, lazima uweze kupita njia ambayo haina shortcut, njia ya kweli, njia isiyo na uongo kama anapotumia kijana Isaac. Kitu kingine pia napenda kusema kwamba ukisoma katika Mhubiri 3 mstari wa 1, Biblia inasema kwa kila jambo kwa majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Na napenda kusema kwamba hii ilikuwa ni kusudi na majira ya mimi sasa kufika na kusema na kuomba radhi kwa watumishi wa Mungu, nikiomba radhi kwa wachungaji, nikiomba radhi kwa mitume na manabii, maaskofu, waalimu, wainjilisti na watumishi wengine wa Mungu ambao tunafanya kazi ya Mungu pamoja, kwa sababu hii imeniletea sintofahamu na hata kupelekea kupungua hata kwa uaminifu wangu kwa wale watu ambao nawatumikia na ninaotumika nao. Hivyo ninachokiomba kwenu watumishi wa Mungu, tusimame na tufanye kazi ya Mungu kwa pamoja. Lakini kingine pia, watumishi wa Mungu, tuwe makini na watu ambao tunawasaidia, kwa sababu watu tunaowasaidia wakati mwingine tunawasaidia kwa wema, lakini wao wanaenda kugeuza wema kuwa ubaya na kupelekea kuchafuka na kupelekea kuonekana si kitu. Hivyo tuweze kuchunguza watu kama hawa wanapotuletea vitu vyao vya kuwasaidia, lazima tuwe tumeangalia na tumevihakikisha na tumepata uhakika kwavyo, ili tuweze kuwasaidia, ili na wao waweze kufikia hatima na yale malengo ambayo wanataka kufikia kwayo.